Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia taarifa na matukio mbalimbali ya kimichezo. Tunafahamu stori kubwa ni nyota wa klabu ya Simba Sports Club Show Me The Way Shomari Kapombe, miongoni mwa stori ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Aidan Jeremiah kupitia Uhondo TV nimeona niweze kupitisha story ambayo inahusu mlinzi wa Simba Sports Club. Kupitia mtandao rasmi wa klabu ya Simba Sports Club Instagram, aweza kupost taarifa ambayo inahusu mlinzi wa Simba Sports Club. Niki ni kwa kile kitu ambacho kimeandikwa kwa Show Me The Way Shomari Kapombe. Na waza wetu Shomari Kapombe ametaja kuwa mmoja wa wachezaji ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka anayecheza ndani ya bara la Afrika. Yes, hicho ndicho ambacho kimeandikwa kwa Show Me The Way Shomari Kapombe, miongoni mwa wachezaji ambao wana experience, lakini pia kulingana na ule dominant ambao alionyesha kipindi yupo Simba Sports Club, maybe kwenye michuano ya kimataifa ambao tunasema kwamba ni CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation League Cup. Lakini Shomari Kapombe, mlinzi wa Simba Sports Club, amepitishwa na CAF kwenye orodha ya wachezaji 10 bora wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika ngazi ya klabu kwa mwaka 2025. Ikumbukwe Kapombe ndiye mchezaji pekee kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kupenya kwenye 10 bora, huku wachezaji wengine wote wakitokea ligi za Morocco, Misri na Algeria. Yes, hicho ndicho ambacho kinaendelea mtazamaji wa Uhondo TV, kwa sababu ipo listi ya wachezaji ambao wamepitishwa. Yupo Fiston Kalala Mayele, Kapombe, pia wachezaji wengine kutoka maybe kwenye vilabu mbalimbali kama National Al Ahly. Kwa hiyo Show Me The Way Shomari Kapombe, mlinzi wa Simba Sports Club, nafikiri anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambaye ametikisa kwa kiasi kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia miongoni mwa wachezaji ambao wametoka katika ukanda wa Sahara ambao tunasema kwamba East Africa Zone, unamzungumzia Kapombe ambaye ni mlinzi wa kulia ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hizi ni jitihada ambazo amekuwa anazionyesha mtu kama Show Me The Way Shomari Kapombe, lakini pia lazima uangalie the purest performance ambayo amekuwa anaonyesha kwenye different games, lakini pia lazima uangalie achievement ambayo Simba imeanza kuipata tokea msimu wa 2018-19. Simba inaanza kupata yale mafanikio ya kuingia robo finali kwenye mchuano wa kimataifa, I mean CAF Champions League na CAF Confederation League Cup. Show Me The Way Shomari Kapombe alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walisaidia Simba kwa kiasi kubwa. Ukijaribu kuangalia msimu wa 2018-19, 2019-20, 2020-21, 21-22, 22-23, 23-24, 24-25, bado unaona kwamba Kapombe alikuwa na timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo naweza nikasema kwamba Kapombe ameweza kuisaidia Simba Sports Club kwa kiasi kubwa. Lazima uangalie zile jitihada ambazo amekuwa anaisaidia klabu ya Simba Sports. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakawa na mashabiki wengi au fan base kwa kiasi kubwa, lazima mzungumzie Show Me The Way Shomari Kapombe. Kwa hiyo kwa kitu ambacho CAF amekifanya, nafikiri wamefanya kitu kikubwa ambacho sidhani kama kuna upendeleo wowote, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameprove kwamba ni mchezaji wa namna gani au daraja la namna gani kwa kiasi hicho kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanafanya vizuri kwa kiasi hicho, lazima mzungumzie Show Me The Way Shomari Kapombe aka Baba Esther. Kwa hiyo bado nampa nafasi kubwa sana kuendelea kuonesha ule dominant maybe ambao alikuwa nao toka yupo Azam Football Club, Simba Sports Club, lakini pia the Nation Team of Tanzania ambao tunasema kwamba Taifa Stars. Unaona kwamba Kapombe amekuwa moja kati ya muhimili ambaye anaweza kusaidia vilabu mbalimbali, lakini pia Simba Sports Club naweza nikasema kwamba ni moja kati ya timu ambayo amepata more achievement kwa kiasi kubwa, lakini pia ameweza kuisaidia kwa kiasi hicho kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Of course tusubirie kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza katokea kwa Show Me The Way Shomari Kapombe, kwa sababu ni wachezaji 10 ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora barani Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza soka la ndani, akiwemo Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa zamani wa AS Vita Club kutokea Kongo, lakini pia mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club, tunafahamu makubwa ambayo aliyafanya. Kwa hiyo this time around yupo kwenye klabu ya Pyramids kutokea pale nchi ya Misri. Tusubirie mtu kama Shomi Shomari Kapombe kutokea Simba Sports Club, ukanda wa tunasema kwamba ukanda wa East Africa, anaweza aka surprise watu kwa kiasi kubwa, lakini pia anaweza akaingia maybe kwenye ile tano bora au tatu bora kama inawezekana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba bado nampa nafasi kubwa Shomi Shomari Kapombe kulingana na ile purest performance, lakini pia of experience ambayo amekuwa nao kwenye michuano ya kimataifa ambayo tunasema kwamba ni CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika, lakini pia CAF Confederation League Cup ambayo tunasema kwamba kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jema. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia taarifa na matukio mbalimbali ya kimichezo pamoja na update ambazo zinaendelea kupitia Uhondo TV, Uhondo Michezoni.